Bana, pilika pilika za ligi kuu soka Tanzania bara bado zinaendelea, lakini yapo yale ambayo yanajili yanahusiana na uongozi, lakini yapo yale ambayo yanajili na wahusika ni mashabiki na wanachama wa vilabu hivyo, si kwa Simba, si kwa upande wa Yanga. Kama wapo Azam nao pia wanaruhusiwa kuzungumza kile ambacho kinahusiana na klabu yao na kinachoendelea kwa hivi sasa. Nafahamu ni duru la pili na pilika pilika zinaelekea kule kwenye ufunguzi wa dirisha kubwa la usajili, na tetesi zimeanza mapema zaidi, na tunasikia taarifa kuna wale ambao wanagoma kuongeza mkataba pengine labda kutokana na vipengele wanavyovihitaji kuto kutimizwa, lakini kuna zile tetesi ambazo zinawahusisha wao kutoka timu A kwenda timu B. Ni kawaida ya dirisha linaponukia vitu hivi kuvisikia ndani ya ligi kuu soka Tanzania bara. Mzee Kileo, habari za asubuhi?
Nzuri tu.
Kwema ndugu yangu, kumekucha salama?
Kwema. Salama kabisa.
Ramadhani, asalamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwema ndugu yangu, hapa ni mnyama.
Alhamdulillah, namshukuru Mungu. Naam kabisa.
E bana, mnyama, kuna mengi ambayo yanaendelea kwa hivi sasa, na wale ambao wanajiita walunyasi, wanyama wakali wanapitia vipindi vigumu vya maumivu, lakini pia taarifa zinazoendelea kwa hivi sasa zinahusiana na mchezaji Kibu Denis Prosper.
Naam.
Umezisikia au umeziona taarifa hizo?
Ya taarifa ninazo, nimeziona kwa sababu sasa dunia ni kijiji. Nimeziona toka jana mchana. Kwa hiyo nazifuatilia. Ya.
Umezipokea vipi?
Of course sijazipokea vizuri kwa sababu Kibu Denis ni mchezaji muhimu ndani ya kikosi cha Simba. Ya Kibu Denis ni mchezaji ambaye kwa namna fulani kama sio mtu wa mpira unaweza ukasema kwamba sio mchezaji mzuri, lakini Kibu Denis ni mchezaji muhimu sana kwenye nafasi ya Simba kwa sababu moja. Kwa sababu mchezaji hapimwi kwa namba za kufunga magoli tu. Kuna mwenzangu aliongea hapa, alikuwa anamuelezea Kibu Denis, akamuelezea kwamba mchango wake ndani ya klabu ya Simba ni goli moja. Lakini hapo hapo anashindwa kukumbuka kwamba Kibu Denis amesababisha penalty 8 ndani ya kikosi cha Simba. Kibu Denis ana assist 4. Sio vizuri. Kwa hiyo mtu akiongelea timu yake ajaribu kwanza kumwanalyze mchezaji afu amfahamu vizuri mchezaji huyo ni nani. Halafu tuache huu Simba na Yanga tuache. Alafu tuwe washabiki wa ukweli. Sio mchezaji akitaka kwenda Azam au akitaka kwenda Simba anakuwa tunajitokeza tunasema ni mchezaji wa kawaida. No. Mchezaji kama anajua, anajua tu. Leo hii hawezi kutoka Aziz Ki pale Yanga akaja Simba, mwana Yanga useme hajui, hapana. Au Chama atoke ya Simba aende Yanga, mwana Yanga useme, mwana Simba useme huyu hajui kwa sababu ametoka Simba, hapana. Hebu tuwe wa kweli. Ni mechi gani ambayo Kibu Denis amekosa namba? Ndani ya wachezaji tuliokuwa nao hapa, tuna wachezaji foreigners, tuna wachezaji wa kigeni. Ni mechi gani Kibu Denis amekosa namba? Lakini tuachie na makocha wa Simba. Kama labda makocha wa Simba yupo labda Matola, labda anafikiri muda anamwambia kocha mpange. Je, kwenye national team makocha wangapi amepita? Na tuna wachezaji wangapi Tanzania hii afu anapewa nafasi Kibu Denis? Kibu Denis ni mchezaji muhimu, ni mchezaji muhimu ndani ya kikosi cha Simba. Mchango wake utauona tu pale endapo yuko uwanjani. Na endapo hayupo uwanjani mchango wake hautauona. Issue ni kwamba lazima tukiri, tukubali kwamba kuna station hatuko sawa sawa. Upande wa uongozi hatuko sawa sawa. Ni lazima tukae vizuri kwa sababu wajengaji wa Simba ni wana Simba wenyewe na wabomoaji wa Simba ni wana Simba wenyewe. Niwaombe wana Simba wenzangu, tusio wanafiki juu ya haya. Jaribu tupaze sauti, tuongee maneno ya ukweli ili tuweze kuijenga Simba yetu. Hatuko katika sehemu nzuri. Tuko kwenye sehemu ambayo haiko sawa. Lakini
Ndugu yako hapa Ramadhani kwenye kile ambacho anakizungumza, na yeye mtazamo wake ni tofauti na vile ambavyo wengi wanaamini kuwa Kibu Denis kiwango chake ni cha kawaida na ni ukwasi ambao unapitia Simba Sports ndio sababisha wao wamng'ang'anie Kibu Denis Prosper. Wewe unaliona vipi? Pengine kwa umri wako umetazama vyema zaidi mpira wa miguu kwa muda mrefu, lakini kwa namna ambayo Kibu Denis amekuwa akionyesha uwanjani, una lipi la kuzungumza na maoni yako yamekaa vipi?
Unajua sasa hivi ni tetezi za usajili. Kwanza huyo hao watu wanaompigia Kibu debe ni madalali. Watu wanataka wapige hela. Pale Simba wachezaji ni wengi ambao mkataba inaisha na wanatakiwa waondoke. Mimi labda uniulize kuhusu timu yangu, kitendo ambacho tumefanya baada ya kucheza na Tabora, swala la Aziz Ki ndio mimi nilikuwa naumia. Kwa sababu nilikuwa nimekaa sebleni, mimi uwanjani siendi sasa hivi. Kidogo macho yananisumbua. Aziz Ki mama yake alikuwa jukwaani. Kwanza hakujua.
Aziz Ki alikuwa amebakiza miezi 6. Umeona bwana, unyama uliofanyika kwa Yanga baada ya mechi, Aziz Ki anaenda hotelini anamkuta mama yake. Yaani Yanga nimewapa big up sana. Pale si tushamaliza. Swala lile limeisha
Pale kwa hiyo kandarasi imeshaongezwa pale
tayari. Kama wana Yanga mimi naongea uongo mtakuja kunipiga hapa. Shughuli imeisha. Na mama yake kashapanda ndege, kasharudi nyumbani.
nyumbani. Mama alikuwa amekuja kushuhudia saini ya mwanae.
Mama alikuwa amekuja kushuhudia, ila Aziz Ki kujua
Kama bi mkubwa tayari kaishatua.
kama bi mkubwa tayari kashatua. Kwa hiyo Yanga mambo yao wanamaliza bila matatizo. Pale tunajua kwa upande wetu Mwamnyeto mkataba unaisha, Lomalisa Mzize tunamuuza Israeli. Kama nyie mna ni maneno ya kuongopa,
Kumbe yule mnampeleka Israeli.
ile biashara tayari na ni pesa nyingi. Mi sisomi magazeti kwa sasa sioni, ila mi nasikia na naelewa. Swala la Kibu huku mi sina habari nalo, ila najua hilo watu hilo mimi najua alinihusu.
Hilo la Kibu lenyewe alikuhusu.
Mi naangalia timu yangu shehe. Mi pale marekebisho yangu ni madogo sana. Yaani hawa Simba msimu huu unaokuja ndio mbaya zaidi kuliko huu. Yaani hawa watatafutana vizuri.
Kwa nini? Kwa nini huu msimu unaofuata utakuwa ni watabu zaidi kuliko ni hiki ambacho wanakiugulia kwa hivi sasa?
Ligi inaishia, imebaki miezi miwili. Waanze kutafuta wacheza kwa sababu kina Mzamiru hawapo hawa, akina sijui Kapombe, akina Saido, yani ile timu inabomoka kabisa. Alafu ndio waanze tena kuunga upya. Unajua si Yanga tumetoka mbali mpaka tumekuja sasa hivi tumetulia. Yaani si pale tukimtoa Makulubela sijui nani, shughuli imeisha. Gede ndo gari limewaka, yule hatoki.
Mambo yameanza kuchanganywa pale.
Mambo tayari, yani anafunga magoli kama hawaelewi, yule shughuli imeisha. Tulitambuliza gizani. Sasa hivi hatuna masiara. Hawa jamaa sasa hivi, yani ndani ya miaka hii 4, 5, 6, yani ubingwa wa usahau. Yani mimi naongea ukweli, ubingwa wa usahau. Hapa na miaka 50. Msinione kijana, ubingwa sahauni. Mpaka mama aseme basi inatosha. Mimi naongea ukweli. Mwezi wa 8 sio mbali. Hawa jamaa hawezi kusajili kama sisi. Walete mtu wa kuperform kama Pacome, Maxi Nzengeli. Hivyo Kibu aje pale amweke Nzengeli bench au amweke Pacome, inawezekana? Yaani hizo ni ndoto. Mi huyo Kibu mi sizungumzi.
Ramadhani kileo unamsikia, kileo unamsikia.
Ya, nimemsikia kaka yangu Kileo, lakini kwanza nimkumbushe kwamba kitu kimoja. Kwanza anawaahidi washabiki hapa kijiweni kwamba ipo siku hapa kama Aziz Ki hatocheza na nini watakuja kumpiga. Mimi nimwambie hivi, wana Yanga kwa ahadi mmejaliwa. Sababu kuna yule mwenzenu yule kila siku anaahidi lakini hakuna hata moja ambaye anatekeleza. Sasa nimkumbushe kitu kimoja. Mpira shehe ni biashara kaka. Nisikize nikwambie kitu kimoja. Mpira ni biashara na timu yako, timu yangu hazina muscles za kuwazuia majiant wakitaka mchezaji. Sio Ahli, yani tumtoe Ahli, tumtoe Wydad, tumtoe nani Berkane, tumtoe sijui Mamelodi, tuwatoe hao. Lakini hata akija Osma, hata akija Orlando, hata akija timu za kawaida kabisa hauwezi kuwazuia. Kwa sababu mshahara wanaolipa wewe huwezi kuafford. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo kaka, kwanza nikutulize juu ya hilo. Hilo usikae nalo 100% kwamba Aziz Ki unaye. Wachezaji wana, nimerudia, nimeanza pale muda ule nimekuambia wachezaji ni biashara kwa muda mchache. Usije ukashangaa kesho ni biashara ikafanyika. Na sio Azizi tu. Hapo wengi wanaofa wanaondoka shehe, labda kama hujui wewe. Wewe mpira ni biashara. Hilo kwanza nielewe. Alafu turudi kwenye timu yangu ya Simba sasa. Of course, kwa timu yangu ya Simba bado naendelea kurudia kwamba sisi japo ni wakubwa kuliko Yanga. Na hilo swali unaweza kuniuliza kwa nini sisi ni wakubwa kuliko Yanga? Sisi ni wakubwa kuliko Yanga kwa sababu moja. Kwanza niwapeni mfano wa karibu ili mjue kwamba mkubwa, yani wanasema ng'ombe hata akizeeka hawezi kuwa kama panya. Niwapeni tu mfano wa karibu, mfano mmoja tu niwaambie ukubwa wetu sisi. Mwaka huu sisi tumepotea. Mwana Simba yoyote hapa hawezi kusimamisha kidole kusema tuko sawa sawa, tuko sawa. Tumepotea. Lakini juu ya kupotea kwetu kwenye Champions League yote tumetoka robo finali. Tumeelewa vizuri?
Mtani wakati sisi tunachukua ubingwa mara 4 mfululizo, yeye alikuwa alishia raundi ya kwanza. Yaani anacheza mechi moja, mechi ya pili yuko nje. Ndio tofauti kati ya timu kubwa na timu ndogo. Sisi ni wakubwa kwao. Hilo kwanza walielewe. Mtani alielewe hilo. Sisi ni wakubwa kwao. Japo tumepotea, tumeyumba kidogo, lakini sisi ni wakubwa kwao. Issue kubwa tunataka kuongelea sisi ndani ya klabu ya Simba, tunataka tuelezee viongozi wetu kwamba hebu wajaribu kutulia. Kama kuna shida ndani ya uongozi, hebu wajaribu kutulia. Sisi kama wanachama inatuuma sana. Na hakuna mwanachama yote ambaye anahitaji kiongozi amnunulie kilo ya unga au kilo ya sukari. Mwanachama furaha yake ni kuingia uwanjani pale anatoka na chinja, ni kuingia uwanjani anatoka timu yake imeperform, ndio tunachokitaka sisi. Mimi binafsi ndani ya mwaka uwanja huu wa Taifa, anayenijua, kwa anayenifahamu, na zaidi ya miaka 20 sijawahi kukosa mechi. Uwanja wa Taifa 20 hata 20 na zaidi, sijawahi kukosa mechi ikichezwa ndani ya uwanja wa Taifa.
Kwa Simba tu au kwa
Ya, hata mechi za Yanga naangalia kwa sababu mimi mwana michezo nikitaka kuangalia hata mechi ya Yanga sometimes naenda. Kuna baadhi ya mechi za Yanga na kuwepo na naenda na naangalia kwa sababu sina ushabiki wa kinafiki. Ninaweza nikakaa mimi hata mshabiki wa Simba wa Yanga, nimevaa jezi yangu ya Simba na hawezi kunigusa.
Ramadhani? Mashabiki wengi wa Simba Sports wamekuwa wakizungumza kuhusiana na performance ya Young Africans.
Yeah.
Na wapo ambao wanaenda viral zaidi kwa kuzungumza kuwa kama Yanga hii itaendelea kuimarika kwa mfumo ambao hivi sasa wanao, namna ambavyo wanajituma wote, kama ni kushambulia, kurudi kukaba, wanaiona Young Africans ikizidi kuchukua kombe la ligi kuu soka Tanzania bara. Wewe mtazamo wako umekaa vipi kulingana na kile ambacho nakizungumza? Unauomba uongozi kama kuna makando kando ndani basi wajitahidi kuyamaliza, pia angalia namna gani wanaweza wakaijenga klabu yenu, kuwapa kile ambacho mlikuwa mnakipata kwa miaka 4, lakini kwa sasa hivi mnaambulia patupu.
Mimi ni mshabiki ambaye huwa mara nyingi naamini sana quality player ya wachezaji waliokuwepo. Ninaamini watani wetu wako sawa sawa. Yaani haina ubishi. Watani wako sawa sawa. Hiyo ni swala ambalo halina ubishi. Na ndio maana tunakumbusha watani, kuna kipindi watani walikuwa sisi wakati tuna timu bora, watu wa timu bora miaka 4 mfululizo, walikuwa kila wakifungwa mechi wanakimbilia kalia Simba, kalia Simba. Kuna mwamba alikuwa anamwambia mwanangu, andaeni timu. Kalia wala hachezi mpirani, hachezi uwanjani hapo. Andaeni timu. Sasa hivi wameandaa timu, wamejipata. Of course, wako na timu nzuri. Simeelewa vizuri. Wako na timu nzuri. Tunawaasa viongozi wetu wajaribu kukaa kwa makini, wajaribu kufanya analysis ya timu jinsi ilivyo. Ni kweli tunatakiwa kufanya chafu kubwa ndani ya kikosi cha Simba. Kuna wachezaji wengi ambao wametumika kwa muda mrefu, energy iliyokuwepo miaka 7 iliyopita hawana energy hiyo sasa hivi. Sasa ni jinsi gani ya kupunguza wangapi, tuingize wangapi? Alafu kwa sababu ukisema uondoe wote wachezaji ambao wametumika kwa muda mrefu, of course unavunja timu nzima. Sasa tupunguze wachache, tuongeze wengine, tuangalie dirisha lijalo, alafu tufanye usajili mwingine. Yaani haiwezekani kwamba wote tunaweza kuwatoa dirisha hili alafu tukaingiza wachezaji 10 na dirisha hili au 15. Hapana. Ziko sehemu ambazo tunazimudu kwenda kufanya nini usajili. Ni kufanya ni scouting tu, kutokuwa makini. Lakini wapo wachezaji wengi tu kwenye vilabu vya kawaida ambao tunaweza tukawafford kuwasajili. Kwa hiyo viongozi wetu tunawapa wito kwamba light kama hawaoni wachezaji, hebu washirikishe hata sisi washabiki tu ambao tunaangalia mpira. Tujaribu kuwatajia kwamba hebu nendeni sehemu fulani kuna mchezaji, hebu jaribu kumwangalieni. Nendeni sehemu fulani kwa mchezaji, hebu jaribu kumwangalieni. Nendeni sehemu fulani. Sisi sio ma scouting, lakini kwa sababu ni wana mpira, hatufuatilii timu ya Simba tu, hatufuatilii Yanga tu, hatufuatilii ligi hii tu. Inapochezwa Champions League, ili uwe mshabiki halisia, hebu jaribu kufuatilia siku anacheza Ahly na Wydad, hebu jaribu kufuatilia siku anacheza labda Aseki, wanacheza labda na Osma, jaribu kufuatilia Horoya anacheza na timu gani, jaribu kufuatilia Zambia kuna timu nani inacheza na timu Power Dynamos anacheza na timu gani. Utajua kuna wachezaji ambao ni wa bei ambao tunaweza kuimudu kabisa na tukawasajili wakaja hapa. Nani alikuwa anamjua Lali Bwaria? Nani alikuwa anamjua Chama? Hata hao ndugu zetu. Nani alikuwa anamjua Max Nzengeli? Anatoka timu ya kawaida kabisa Kongo. Hakuwahi kucheza Champions League wala kombe la shirikisho, alikuwa mchezaji wa kawaida kabisa. Kwa hiyo viongozi kama anakuwa na uvivu wa kuwa wa scouting, hebu wajaribu kushirikisha baadhi ya wanachama, tujaribu kuelekeza kwamba nendeni sehemu fulani, kaangalieni mchezaji, kwa kutokana na uwezo wetu tuna uwezo wa kumwafford na ni mchezaji mzuri. Mimi nashangaa kuleta wachezaji ambao wana uwezo, hali ya kwamba wachezaji wapo wengi tu tunaona wana uwezo. Kwa hiyo mimi kama mwana Simba au mwanachama wa klabu ya Simba, tunauasa uongozi kwamba ipo haja ya kujaribu kujitathmini kwamba ni wapi ambapo tunateleza, kwa sababu sisi tunatakiwa Yanga wakienda robo, sisi tunaenda hatua ya nusu. Yanga akisogea nusu, sisi tuende fainali. Lakini share sasa hivi sisi tunaenda robo, tunadondokea robo wote.
Itafika mahala sisi tunaishia robo, wao wanaenda mbele, kwa sababu mahakali siku ninavyoenda wenzetu wanazidi kuongeza quality, sisi tunapunguza quality. Ili uwe na timu bora. Shehe, amini hilo nakwambia. Hata TP Mazembe walivyokuwa wanatawala soka la Afrika, wakiwa na wachezaji bora, wanahakikisha wachezaji wao bora 6 au 3, wanawapa mshahara mzuri, wanabaki. Halafu wanaangalia quality nyingine kali, wanazitoa wanaziingiza kwenye timu yao. And then mwakani unakuta wanachukua na timu bora. Lakini huwezi kuwa wewe na timu unategemea wachezaji wanne, halafu wote wanne unawaondoa, halafu unaleta wachezaji wengine, halafu unategemea kwenda nusu final Champions League, unategemea kuchukua kombe. Hiyo haipo, never, haiwezekani. Ni kitu kigumu sana, kiwezekani. Kwa hiyo viongozi wetu mawazo wayapokee.
Salamu za Ramadhani ni kwa uongozi kwenye kile ambacho amekiwasilisha na anaomba wakipokee. Zako ni zipi na unazielekeza wapi?
Shida ya Simba ni pesa, pesa hawana. Ukiniambia huwezi kutoa wachezaji 10 ni uongo. Mwaka juzi tulitoa wachezaji 16. Tukawaondoa, tukasafisha, tukaleta wengine ambao ndo hawa akina Pacome. Hawa shida hela, mwindi yule hana hela. Sijui unanielewa vizuri. Aziz Ki walimshindwa, Pacome walimshindwa. Wao niambia hawa wana hela.
Ramadhani, tutunze muda, unataka kuongeza kitu kwa uchache?
Ya, labda nimkumbushe kaka, nimkumbushe ni kaka yangu, nimkumbushe kitu kimoja. Ukitaka kuongea mpira uwe na rekodi. Sawa, uwe na rekodi ya huo mpira. Mimi nina uhakika kwamba mwaka jana Simba amesajili wachezaji kwa gharama kubwa kuliko Yanga. Mtu yoyote yule anaweza akayayuka kwamba sio kweli, sio, lakini kosa walilofanya Simba ni moja tu. Moja tu ndio walilofanya. Ni kutoangalia performance ya mchezaji kwa wakati ule. Ana performance gani kwa wakati ule? Ubora gani kwa wakati ule? Yanga alichotuzidi ni kuangalia wachezaji ambao kuna quality kwa kipindi kile. Kwa mfano, nikupe tu mfano. Naomba kaka yangu anisikilize kwa makini. Kaka nisikilize kwa makini, tujaribu kueleweshana. Mchezaji kama Fabrice Ngoma amepita Wydad Casablanca, amepita El Hilal Sudani. Hivi vilabu vyote viwili, hakuna klabu yote Tanzania ambayo inaweza ikashindana mshahara na El Hilal ya Sudani. Mchezaji anapopita timu kama Wydad Casablanca, anapokuja timu kama El Hilal Sudani, unapomleta kwenye timu yako lazima uweke mshahara mkubwa, uweke signing fee kubwa, kwa sababu tayari kashakuwa ni mchezaji mkubwa. Alivyokuja Luis Miquissone na alivyoondoka vilikuwa ni vitu viwili. Alikuwa Ahari analipwa milioni 100 na point, ametoka tena kwenda kwa mkopo, analipwa pesa nzuri. Unapomleta tena hapa lazima umlipe pesa nzuri, lakini basi unaangalia namleta kwenye wakati gani, ana performance gani kwa wakati huu. Kabisa ni mtu ambaye amecheza vilabu vikubwa, kwa hiyo profile lake ni kubwa. Unapomwafani kwenye klabu yako ni lazima utumie pesa nyingi kumleta. Kwa hiyo mimi nataka nimwambie pesa aliyoletewa Pacome, pesa aliyoletewa nani? Fabrice Ngoma. Fabrice Ngoma amechukua hela nyingi kuliko Pacome. Shida ya Simba ni scouting. Lakini wachezaji wengi wa Simba wana profile kubwa sana waliokuwepo pale, lakini kwa performance kwa sasa hivi hawako kwenye ubora huo. Tunaelewa vizuri? Sisi tunaelewana. Viongozi wetu wasimsajili mchezaji kwa profile lake, wamsajili mchezaji kwa performance ya kwa wakati huo. Yaani kuna performance ya wakati huo na profile la mchezaji kwa wakati huo uliopita. Ndio maana walikuwa wanakula kina sawa dogo, walipita kwenye timu kubwa, lakini kwa kipindi hicho alichokuja hawakuwa kwenye kiwango bora. Luis Miquissone amekuja na kitambi, lakini mmoja wa wachezaji wanaolipwa mshahara mkubwa ndani ya klabu ya Simba. Fabrice Ngoma ni mmoja wa wachezaji wanaolipwa mshahara mkubwa ndani ya klabu ya Simba. Abubakar Sane ni wachezaji ambao wanalipwa mshahara mkubwa ndani ya klabu ya Simba. Che Malone Fondoh alikuwa ni AVP wa Kameruni. Nani Onana alikuwa ni AVP wa Rwanda. Simeelewa vizuri. Ayubu Lakred ndio mchezaji wa kumleta kwamba utamlipa mshahara mdogo shehe. Alikuwa anacheza Osman, alikuwa anacheza vilabu vikubwa. Kwa hiyo akumbuke kwamba Yanga walichotuzidi ni kitu kimoja tu, ni kufanya scouting bora za wachezaji ambao kwa muda huo hawakuwa na majina makubwa, lakini wanawaleta wanakuwa na performance kubwa, wanaipeleka timu mbali.
Kileo, kwa kutunza muda utakuwa umemwelewa vyema zaidi ya Ramadhan. Unawaambia nini wadau wa michezo kuelekea game ya hii leo, Simba Sports dhidi ya Mtibwa Sugar?
Gemu ya leo bwana, kwanza Mgunda mimi najua yule ni Deiwaka sio kocha. Mgunda, Matola wote Deiwaka. Huwezi kutoka timu ya wanawake uje leo hii uniambie una mbinu za timu ya wanaume. Hii Simba ishapotea.
Misimu mitatu wamefukuza makocha 7. Hivi kweli wana akili sawa? Gamondi kafukuza wazungu wawili.
Gamondi Miguel.
Wazungu wawili. Robertinho anaondoka anasema baada ya kula 5-1 akasema pale Simba kuna wachezaji wawili tu. Sijui alimtaja Kibu huyo, sijui na nani. Haya, amekuja Benchika akasema dawa Gamondi imekuja. Benchika huyo juzi kavaa suti nyeusi kapigwa pale. Kashaondoka na benchi lake. Tunaambiwa mkeo sijui mjamzito. Umeona bwana, kaondoka na wale wengine benchi. Yaani ili Simba ipate mafanikio, kwanza waache kuongozwa na wazee. Si huko tumeshatoka. Si pale tuna vijana tunaoamini. Sasa hivi Simba si inacheza pale Chamanzi. Kama kuna kiongozi yote wa Simba aniambie atakaye kuwepo pale. Zaidi ya huyu msemaji wao anaowadanganya huyu Mohamed Ali na Mgunda huyo na nani, ndio utaona ndio wamekabidhiwa hii timu sasa hivi. Yaani hao wabadilike kuanzia uongozi. Yaani sijawahi kuona dabi, tunacheza dabi miaka alionayo, mtu uko nafasi ya 3. Dabi uko nafasi ya 2, tunashindana pointi 1 2. Hivi kweli kulikuwa na dabi pale?
Hakuwa na dabi kumbe.
Kulikuwa mna dabi pale? Huu hawa wanapotea ndugu zetu hawa. Waondoe uongozi kwanza.
Mzee Kileo, tushikilie hapo kwa sababu ya muda, tutunze yale ambayo tunayo na tutayazungumza pale tutakapopata nafasi ya kuzungumza.
Timu inacheza leo.
Timu inacheza leo kwa dakika moja, moja na nusu tumalizie. Una lipi la kuzungumza kuelekea game hapo baadaye?
Of course timu inacheza leo. Tunaombea timu yetu ya Simba leo iweze kushinda, na naamini leo timu itashinda. Lakini pia kwa sababu mimi huwa nafuatilia, ni mtu wa data. Kakaangu kila akiongea kuna mahala ambapo anajikwaa na kutojua mpira wa Afrika. Nimkumbushe Wydad ndani ya miaka mitatu tu wamefukuza makocha 6. Ndani ya msimu mmoja ametoa makocha 3. Wydad Casablanca. Ahly ndani ya msimu wa miaka sio chini ya miaka 6 7 wamefukuza makocha sio chini ya 10. Na sisi wakati tunafanya vizuri tunachukua ubingwa mara 4 mfululizo. Tulitoa makocha zaidi ya 3. Tulimtoa Uchebe, tumemtoa nani Kishingo, tumemtoa Gomez, lakini wao wote walivyokuja walikuwa wanaikuta timu na inafanya vizuri. Yaani issue ya Simba sio kwenye kocha zaidi. Makocha wa Kiafrika hakuna kocha anayepewa mkataba wa kudumu. Aliyedumu sasa hivi kwenye mkataba kwenye timu za Kiafrika ni kocha wa timu ya ASEC, kwa sababu amewekwa kwa kazi maalum ya kulea vijana halafu wauze. Lakini kwa timu zetu za Kiafrika hizi ni timu ya matokeo kwa wakati huo, ipate matokeo ndo hata Ahly wenyewe wakati kocha wao timu ile pale wako kwenye hatua ya makundi, wakati wanasuasua walikuwa tayari. Ushaona kwenye vyombo vya habari, labda kama ulikuwa ufuatilii, ushaona kwenye vyombo vya habari vya Misri tayari huyu kocha hatufai. Lakini kadri alivyokuwa anashinda ngoja tumvumilie, kadri anavyoshinda ngoja tumvumilie. Sasa hivi wameenda hadi finali, ndio maana wamemvumilia. Lakini light kama angefungwa tu robo, yule kocha wa Ahly sasa hivi hayupo.
Tushikilie hapo Ramadhani.
Timu kubwa zinakaa na makocha wakiwa na mafanikio kwa wakati huo tu. Kama hazina mafanikio kwa wakati huo, hawezi kukaa na mwalimu huyo.
Niwatakie tu wakati mwema na kila laheri. Majira ya saa 10 kamili za jioni tukutane pale dimba la Azam Complex kushuhudia mtanange wa mnyama Simba Sports dhidi ya Mtibwa Sugar. Ni gerezani ndivyo tunavyotamatisha kwa siku ya hii leo 3 tarehe mwezi wa 5 mwaka ni 2024. Langu jina ni Jafet wa Mipango, nyuma kamera ni Augusto Tabibu. Asalamu alaikum